Takribani watu 109 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya mlipuko mkubwa kutokea kwenye kiwanda haramu cha kusafisha mafuta katika jimbo la Imo lililopo kusini mwa Nigeria. Rais Muhammadu Buhari. Takribani watu 109 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya mlipuko mkubwa kutokea kwenye kiwanda haramu cha kusafisha mafuta katika jimbo la Imo lililopo kusini mwa Nigeria. Rais Muhammadu Buhari amesema kuwa nchi yake ipo kwenye, namnukuu, mshtuko na kiwewe na kuwa tukio hilo ni janga la taifa. Katika tukio hilo la kusikitisha, watu wengine wameungua vibaya na magari pia yameungua. Miili mingi iliyosadikika kuwa ni ya waendesha haramu wa kiwanda hicho pia wafanyakazi imetapakaa vichakani na misitu ya jirani ambako watu hao walikuwa wakipita wakati wakijaribu kukimbia. Polisi wanamtafuta mmiliki wa kiwanda hicho haramu huku zoezi la uokoaji likiendelea. Rais Buhari ametoa salamu za pole kwa familia zilizoathirika na amesema kuwa wahusika ni lazima wakamatwe na kuletwa katika mikono ya serikali. Sasa hii ni taarifa kutoka pale Nigeria. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje mipaka ya Tanzania.